Mechi iko live sasa. Ni kati ya Azam FC wakicheza na FC Pyramid kutoka pale nchini Misri, ambapo hili ni kombe la shirikisho CAF Confederation Cup ambalo inachezwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo wameruhusiwa mashabiki 2000 tu kuingia katika uwanja huo. Sasa tunakwenda kutizama kikosi cha Azam ambacho kitakacho anza mchezo huo, ambapo ni atakuwepo Matias Kigonya, Nicholas Wadada, Edward Manyama, Daniel Amo, Abdalla Keri, Sospeter Bajana ambaye ndo captain wa Azam FC. Pia yuko Charles Zulu, Paulo Katema, Idris Mbombo, Neva Tegere, mwisho Selemani Idi Nado. Hicho ndo kikosi ambacho kitakachoanza mechi hii ya leo, ambapo katika benchi watakuwepo Wilbord, Hamahama, Kagwa, Lusajo, Domayo, Fini Ismaili na Lianga pamoja na Kola. Hawa ndio wachezaji ambao watakuwa katika benchi wakati mchezo huu ukiendelea leo katika viwanja vile vya Azam pale Chamazi. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao utaendelea. Kwa hivyo sasa Azam wanamenyana na Wamisri hao Pyramid kutoka hapo hapo Misri. Kwa hivyo ni mechi ngumu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu tayari hatua yao hii ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kushinda ili waweze kwenda katika hatua nyingine ambayo inafuata. Kwa sasa ni kusubiri kuona nini kitatokea, lakini mchezo huu uko live kabisa na hapa tunakuletea tu zile highlights ambazo zinatokea kwa magoli na vile vile kama kuna chochote ambacho kinatokea katika mchezo huu. Kwa sasa hicho ndo kikosi ambacho kimetoka, kikosi cha Azam FC ambacho kitamenyana na hawa Pyramid FC kutoka pale nchini Misri. Kwa sasa hivi kikosi hicho kiko tayari na mpira umeshaanza na wako uwanjani sasa kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mchezo huo huku wakiwa na faida wakiwa nyumbani. Wenzao jana wamefanya vizuri, ambao hawa ni Biashara United baada ya kumdungua mtu Al Hilal kutoka pale nchini Libya kwa mabao 2-0. Sasa wao ni Azam FC wanategemewa sasa na wao kufanya vizuri katika mchezo huu na kuhakikisha kwamba wanatumia vyema viwanja wa nyumbani ili mechi inayokuja kwenye tarehe 23, 24 mwezi huu tena kutakuwa na mchezo wa marudiano ambapo Biashara nao pia watacheza, watakuwa ugenini na Azam pia na wao watakuwa ugenini. Kwa hiyo ni mechi ambayo Azam inatakiwa ifanye kweli, ihakikishe kwamba inakwenda kupata matokeo katika mchezo huu wakiwa nyumbani, ili kazi yao iwe rahisi tu wanapokwenda kurudiana katika mchezo wa marudiano ambapo nafikiri utachezwa kwenye tarehe ya 24 ama 23 ya mwezi huu. Kwa hivyo Azam sasa inahakikisha inapata matokeo mapema hapa nyumbani. Michezo mingine pia ipo inayochezwa leo katika kombe la shirikisho. Pia kuna michezo kadhaa ambayo itachezwa katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo pia kuna michezo itachezwa licha ya Azam FC kucheza, lakini pia kutakuwa na michezo mingine ambayo nayo itachezwa katika kombe la shirikisho. Kwa michezo ambayo mingine inachezwa, kuna Orapa United kutoka Botswana itachezwa na Coton Sport inatoka Kameruni, lakini pia kuna mchezo wa Red Arrows kutoka Zambia atacheza na Primeiro de Agosto kutoka pale nchini Angola. Mchezo huu utachezwa saa 10. Na kuna mchezo kati ya Ura SC inatoka Uganda inachezwa na Al Misri kutoka pale Egypt. Mchezo utachezwa majira saa 10. Lakini pia kutakuwa na mchezo kati ya Ben Guerdane kutoka nchini Tunisia wakicheza na Berkane ya Morocco, RS Berkane. Hii RS Berkane nafikiri anachezea Christos Chota Chama pamoja na Tuisila Kisinda, mchezaji kutoka Dar es Salaam Young Africa na Simba Sport Club. Mchezo huo pia utachezwa majira ya saa 12:30. Lakini kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Azaki Concord inatoka nchini Mauritius watacheza na Saoura kutoka pale nchini Algeria. Mchezo utachezwa saa majira saa 1 kamili. Lakini kutakuwa na mchezo kati ya Diambars Senegal itacheza na mchezo itacheza na Enyimba kutoka pale nchini Nigeria. Mchezo huu utachezwa majira saa 2 kamili.
Lakini kutakuwa na mchezo mwingine ni FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco atacheza na Kabylie kutoka pale nchini Algeria. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 3 kamili usiku. Hilo ni kombe la CAF Confederation Cup ambalo mchezo huo utachezwa leo. Lakini Champions League pia, CAF Champions League pia kutakuwa na michezo kadha wa kadha ambayo itachezwa. Kutakuwa na mchezo kati ya Tusker ya Kenya itacheza mchezo na Zamalek ambao mechi iko live kabisa. Hii Zamalek ni ya Egypt na mchezo unaendelea hivi sasa ninavyokuambia. Kutakuwa na mchezo pia APR ya Rwanda itacheza mchezo na Etoile Sahel ya nchini Tunisia, mchezo utachezwa saa 10. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa Sagrada ya nchini Angola itacheza na Royal Leopards ya Eswatini. Mchezo huu utachezwa majira saa 11 kamili. Lakini kutakuwa na mchezo kati ya ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast wakicheza mchezo na CR Belouizdad kutoka pale nchini Algeria majira saa 12 kamili. Lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine kati ya US Gendarmerie kutoka pale Nigeria wakicheza mchezo na Al Hilal ya nchini Egypt. Hawa ni mafarao kule pale nchini Misri. Mchezo utachezwa saa majira saa 12:30. Lakini pia kutakuwa na mchezo mwingine kati ya El Merreikh ya nchini Sudan watacheza na Zanaco ya nchini Zambia majira saa 2 kamili. Lakini mchezo wa mwisho katika kombe la CAF Champions League kwa siku ya leo kwamba itacheza mchezo wa Stade Malien kutoka nchini Mali watacheza mchezo na Horoya ya nchini Guinea, nchini Guinea, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 2 kamili siku ya leo. Kwa hiyo hizo ndo mechi ambazo zitachezwa leo katika kombe la CAF Champions League. Lakini pia nimekutajia michezo ambayo itachezwa katika kombe la African CAF Confederation Cup, ambapo Azam wao wapo uwanjani sasa katika dimba la Chamazi wakihakikisha kwamba wanacheza mchezo wao raundi hii wakiwa na Pyramid kutoka pale nchini Misri. Kwa sasa ni kusubiria kuona kama Azam itawakilisha vyema taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua pointi 3 muhimu ili kujitengenezea mazingira sasa kuendelea vizuri na mechi zijazo, ambapo mechi hizo zitachezwa tena mwezi huu katika marudiano. Kwa hivyo ni kusubiri kuona kama Azam FC itafanya nini, lakini manake ni kwamba sasa hivi Azam inacheza na Pyramids kutoka pale nchini Egypt, lakini watarudiana na Pyramid tarehe 23. Tarehe 23 watarudiana na Pyramid, ambapo sasa Azam atakuwa ugenini, atacheza na Pyramid ya nchini Misri, ambapo ndio leo anacheza nao. Kwa hivyo Azam inalazimika leo kushinda ili kutengeneza mazingira mazuri, kwa sababu kama haitoshinda basi itakuwa changamoto sana kwa wao kuendelea.